أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Anasema Shekhe, Allah anasema katika Suratul Najmi kuwa maneno ya mtume ni wahi. Je, hadithi nazo ni wahi? Na umeshukaje huo wahi? Naitwa Joseph Peter wa Nguvu Mali, Tanga. Karibu sana Shekhe.
Huyu mwenzetu katika usikivu tunamkaribisha katika imani, atakuja kugundua mambo mengi ya kheri na atapata furaha duniani na akhera.
Radio. Ndio.
Akaya akijua kama hivyo alivyosema ni sahihi, kwamba mtume anayozungumza ni wahi.
Ndio.
Naona yale mambo ambayo yanataallaki na dini basi yanahesabiwa ni wahi. Ama yale maneno, hebu niletee glasi ya maji na nini, unaona haya ni mambo ya kimaumbile ya kibinadamu, lakini maagizo yake, miongozo yake yote ni wahi, kwa dalili ya Suratul Najm kama alivyosema Mwenyezi Mungu sawa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kwa matamanio yake, hana anachotamka ila ni wahi kutoka mbinguni.
Sahihi. Ndio. Ndio. Wahi. Sahihi.
Na aya zimethibitisha kwamba na yeye anateremshiwa sambamba na Qur'ani, anateremshiwa na sunna vile vile.
Tayyib.
Kwa mfano aya katika Suratul Hijr aya ya 9 asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tutateremsha ukumbusho na hakika tutahifadhi.
Ndio.
Wanachuoni wanakubaliana ukumbusho hapa ni Qur'an na Sunna.
Sahihi.
Kwa hiyo ni vitu vimeteremka kutoka mbinguni. Halafu vile vile aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waanzalna alayka dhikra litubayyana linnas ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe ukumbusho ili upate kuwabainishia watu yale walioteremshiwa. Wabainishie nini? Yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani wewe wabainishe. Kwa hiyo sisi tumekuteremshia ukumbusho wa Qur'an na sunna yake.
Sahihi. Sahihi.
Hiyo ni dalili nyingine. Na dalili nyingine pia ni hadithi imepokewa na mwanachuoni Darimi, ambao wanasema wanachuoni wengi kwamba ni hadithi sahihi. Anasema huyu katika wema waliotangulia Hassan ibn Atiyya, kana Jibrilu yanzilu ala nabii sallallahu alaihi wasallam bisunna kama nazala alayhi bilquran.
Tayyib.
Nazala alayhi bilquran. Anasema ilikuwa Jibrili alayhi salam alikuwa akiteremka kwa nabii kwa kumpatia na sunna kama alivyokuwa akiteremka kwa ajili ya kumpatia Qur'an. Hii kuonyesha kwamba pia naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa sunna ameteremshiwa wahi kutoka mbinguni.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa majibu haya itakuwa tumemjibu vizuri huyu bwana muulizaji, na tunamkaribisha tena katika imani, atakuja kupata furaha ya dunia na akhera.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.